Baba, tunakushukuru kwa ajili ya matendo yako makuu. Baba, tunakuhimidi kwa ajili ya ulinzi wako, kwa yote ambayo Mungu unazidi kuyatenda katika maisha yetu, tunasema asante. Wewe Mungu watosha wanea, uwezo wako wa kuponya, wa kufariji, wa kulinda na wa kulinda mioyo yetu na maisha yetu unazidi kuwa hakika. Asante Jehova kwa ajili ya neema yako, kwa nafasi nyingine tena hii ambayo umetuwezesha na kuja nialike Roho yako Mtakatifu aweze kuonekana ndani yetu tena, akizidi kufundisha, kuelimisha na kufungua katika vifungo vyote vile vya adui, ili wana wako waweze kufunguliwa. Asante kwa ajili ya wema na rehema zako. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu uliyetenda, unayetenda na utakayetenda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, msaidie mtu huyu ambaye atakayeweza kutizama video hii, Baba, iweze kumfungua katika vifungo mbalimbali. Asante Kristo kwa kuwa wewe utakwenda kutenda. Naomba yote ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haleluya, mtu wa Mungu. Nina imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Na leo ninaomba tufundishane kidogo kitu kipya, na title nimeipa kichwa kinachosema ya kwamba sababu itakayo mfanya mwanadamu hafe ama apitie matatizo mengi ni kwa sababu amekosa kulitii neno la Mungu. Narudia, sababu itakayomfanya mwanadamu kufa ama kupitia mateso mengi duniani na mwisho wake kuishia jehanamu ni kwa sababu ya kukosa kuyatii maagizo ama kulitii neno la Mungu. Katika utangulizi nataka nigusie jambo moja mahali hapa. Katika utangulizi nataka niseme ya kwamba target ya Mungu kwa mwanadamu ilikuwa ni na bado itakuwa ni mwanadamu aweze kuishi milele siku zote. Mpango wa Mungu kwa binadamu ulikuwa ni utakuwa mwanadamu aweze kurithi pamoja naye milele. Yaani Mungu kamwe hajapangilia binadamu apotee, binadamu ateseke, binadamu hafe katika dhambi, ama binadamu hafe huku akiwa amelikana neno. Mungu bado tu anamtaka binadamu akarisi naye, ukaishi naye milele. Hiyo ndiyo mpango wa Mungu katika maisha yako, ni kwamba uweze kuishi naye milele siku moja. Na hapa niende nikasome katika kitabu cha Ezekiel, nikasome kitabu cha Ezekiel sura yake ni ya 33 mstari wa 11 hadi 12. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Inasema, waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahi kufa kwake mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya, akaishi. Gairini, gairini, mkaache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Huyu ni Mungu anaongea na nabii Ezekia. Anamwambia, nakuomba nenda ukawaambie wana wa Israeli ya kwamba kama mimi Mungu niishivyo, sikufurahii kufa kwake mtu mbaya. Ndiyo maana ninakutuma leo wewe Ezekia, nenda ukawaambie ya kwamba kama mimi nilivyo mimi, siwafurahii wafe katika dhambi. Basi wewe nenda ukawaambie wagairi. Kugairi ni kuacha, kugairi ni kupinga kile ulichokuwa na kitenda zamani. Basi wewe Ezekieli, nenda ukawaambie wana wa Israeli ya kwamba wagairi na kuziacha njia zao mbaya, Wagairi na kuziacha dhambi zao ili wakaishi. Ili linataka kunifundisha mara ngapi? Mungu hajapangilia kabisa binadamu ateseke, binadamu afe. Maana imeandikwa pia hata katika Kumbukumbu la Torati kwamba yeye Mungu afurahi kumtesa binadamu, maana ajapo mhuzunisha bado atamfurahisha tena. Kwa hiyo kitu kikubwa ninachotaka nikwambie ni kwamba usije ukafikiri ya kwamba kufa ulikuwa ni mpango wa Mungu. Hapana. Kufa ulikuwa ni mpango wa dhambi pamoja na shetani ambayo ilikuja kwa binadamu ikamsababisha binadamu kufa. Kufa haukuwa mpango wa Mungu kabisa. Na hata leo kwa Mungu kutaka kudhibitisha kwamba kufa haikukuwa plani yake yeye, ndio maana ikaandikwa kwamba kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama Mungu alimtoa mwanaye pekee ni kwa sababu mtu atakayemwamini Yesu Kristo ili aweze kuishi tena kwa nafasi ambayo tuliyopoteza. Unajua binadamu alipoteza nafasi ya kwanza aliyopewa na Mungu. Mungu alikuwa anampa nafasi kwanza ya kuishi kwa sheria moja tu ya kutii lile agizo ambalo alilopewa pale. Lakini sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu zaidi. Lazima upambane na ukutane na mengi hadi kwa kwenda kurisi. Lakini bado mpango wa Mungu, ajenda ya Mungu ni ile ile ya kumfanya binadamu aishi milele. Maana imeandikwa, atakayemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, huyo ataishi milele. Kwa hiyo mpango wa Mungu bado ni kukufanya wewe unayenitizama ukaishi milele. Usijikatie tamaa ukasema mimi ni wa jehanamu. Wewe sio wa jehanamu, wewe ni wa mbinguni. Sema tu umekosa kuambiwa kwamba ufanyeje ili uende ukatokeze kuwa wa mbinguni, lakini wewe sio wa duniani, wewe sio wa jehanamu, wewe ni wa mbinguni. Ngoja nikuambie siri moja mpendwa. Jehanamu sio kwa sababu ya Wakristo. Jehanamu sio kwa sababu ya watu waliomkubali Mungu. Jehanamu ni kwa sababu ya wahasi, yaani shetani pamoja na kikundi chake. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo ninataka tu ujue kwamba kufa kabisa kama kufa ama kuteseka na kupitia maumivu haukuwa mpango wa Mungu kabisa, bali ni ajenda aliyoleta shetani na binadamu akaipokea. Kwa hiyo hilo ninaomba ulishike sana. Tunakwenda kwa somo letu. Somo letu lina kichwa kinachosema sababu itakayomfanya binadamu kufa ama kupitia matatizo mengi ni kwa sababu amekosa kutii sauti ya Mungu. Kutii ni nini? Kutii, neno kutii ni nini? Kutii ni kitendo cha kutenda sawa sawa na agizo ulilopewa. Kutii ni kitendo cha kufanya ama kutenda ama kuishi sawa sawa na agizo ulilolipewa na Mungu. Na haya ndiyo maisha ambayo yanakuwa na mgogoro mwingi sana, na inakuwa ni sababu ya wengi sana kusema ya kwamba tunatii Mungu, lakini maisha ambayo tunayoishi hayafanani kama kweli tunamtii Mungu. Nataka nikwambie neno kutii ni kuishi sawasawa na agizo la Mungu, sawasawa na jinsi Mungu alivyokuagiza uishi. Bwana asifiwe sana. Na katika kutii kote kuna mambo mawili makuu. Yaani kama tu unatakiwa kutii, kuna mambo mawili makuu. Jambo la kwanza, kwa mtu yeyote anayetaka kutii, jambo la kwanza ni kuacha dhambi. Kwa mtu yeyote anayetaka kwamba aonekane kwamba anamtii Mungu kweli kweli, ni kupambana kwa namna anavyojua Ili kwanza kabisa aishinde dhambi. Na kwa nini tuishinde dhambi? Kwa nini tuishinde dhambi? Sababu ya sisi kuishinda dhambi ni kwa sababu Mungu alituumba sisi ili tuweze kumfanana yeye. Alituumba sisi kwa sura na kwa mfano wake. Kwa hiyo unaposema kwamba unamtii Mungu, ni lazima kwanza tukuone kwanza kabisa umeshinda dhambi. Imeandikwa katika waraka wa kwanza wa Yohane sura yake ya 3 mstari wa 8 inasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa huyo hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa sababu hiyo mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aje akazivunje kazi zake. Kwa hiyo imeandikwa kwamba mtu yeyote anayetenda dhambi, huyo mtu ni wa shetani ama ni wa Ibilisi. Kwa hiyo kwa wewe kutaka kuonekana kwamba unamtii Mungu, mpendwa, ninataka nisi pambana unavyojua ukaishinde dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Dhambi ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Yaani dhambi ni kutokutii ulioagizwa na Mungu. Ni kutokutii Mungu alivyokuambia ufanye. Bwana asifiwe sana. Dhambi ni kutokutii uliloagizwa na Mungu. Sasa basi, unapotaka kwenda vizuri na Mungu, unapotaka kuishi vizuri na Mungu na kusema kwamba unaitwa na Mungu, maana Mungu ametuita katika hali ya usafi ama utakatifu na sio hali ya uchafu na kujichafua. Hapana. Mungu ametuita ili sisi tuwe watakatifu. Imeandikwa, ninyi mtakuwa watakatifu kwa kuwa yeye aliyewaita ni mtakatifu. Kwa hiyo Mungu alivyotuumba kwa sura na kwa mfano wake, target yake ya kwanza ilikuwa ni mwanadamu asitende dhambi kabisa. Na cha pili, baada ya wewe kuacha dhambi, kuna kazi anayokupa, yaani majukumu, ama tuseme huduma au karama. Huduma ni nini? Huduma ni kazi sasa unayopewa baada ya wewe kutii kile Mungu alichokwambia. Huduma ni kitu kinachokuja kwa watu ambao waliotii sauti ya Mungu. Na hili nataka nikwambie, uweze kuwa binadamu wa kutizama sana na kuchunguza baadhi ya mambo. Kama tu kuna mtu yeyote amekosa kutii sheria ya kuacha dhambi, mtu huyo akiwa na huduma, uwe na maswali mengi sana ya kujiuliza kutokana na hiyo huduma. Mtu amekosa kuitii dhambi, mtu amekosa kuyatii maisha matakatifu ambayo kwanza kabisa ilikuwa ni agizo la Mungu ili mwanadamu aweze kuishi. Maana amesema katika Mwanzo sura yake ile ya kwanza mstari wa 26 27 ya kwamba Mungu akasema, tufanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Sura na mfano wa Mungu ni utakatifu. Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo Mungu alivyosema atufanye kwa sura yake, mimi na wewe tuna sura tofauti. Una sura ya kwako, nina sura ya kwangu. Sura ya Mungu ni utu wa ndani, ni maisha, yani ni kule kuwa na ile namna ya sisi wote ya kutokutenda yaliyo kinyume na yeye. Sasa hiyo ikiwa ndani ya mtu, ndipo hapo sasa anakupa kazi. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura yake ni ya 2 mstari wa 15 inasema, Bwana Mungu akamwambia huyo mtu, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Nimekwambia baada ya mwanadamu kutekeleza yote aliyoagizwa na Mungu, huku akiwa ameacha dhambi, baada ya hapo anaambiwa nini cha kufanya. Ndio maana Mungu baada ya kumfanya Adam na kumweka katika shamba, akamwagiza sasa. Alimwambia Adam kitu kimoja, ninakuomba Adam, mimi ninakuweka katika hili shamba la Edeni, kazi zako ni hizi, kazi yako ni kuilima shamba na kuitunza. Yaani ulime Na utunze majani yasiwe mengi. Adamu ndio alivyowekwa katika shamba, akaanza kufanya shughuli. Kitu kimoja tunachokosea wanadamu ni hiki: Mungu akituweka katika shamba lake, tunachafua sana shamba. Ama tumefika mahali tumeshapewa huduma na Mungu, tumepewa kazi na Mungu, tunakuwa tunaitumia kinyume na matakwa ya Mungu. Na nitakwenda kukuonesha madhara ya kutokutii huduma sawa ama ya kutokutii wito wako sawa sawa na jinsi ulivyoitwa. Moja ya sababu inayosumbua dunia leo ni watu kwenda kinyume na walivyoitwa, watu kutokutii wito zao. Na hii inakuwa ni sababu ya pita ngambo zote kuwaona watu waliookoka kweli kweli. Ni rahisi sana kuona watu waliojiunga na dini. Ni rahisi sana kuwaona watu waliojiunga na vikundi vinavyojiita kwamba vinakwenda mbinguni, lakini kumuona yule aliyeokoka, yani kwa maisha yake, kwa mwenendo wake na matendo yake, ni ngumu sana kuwaona watu hao. Na ushuhuda wake mitaani huo unashuhudiwa na watu ya kwamba mtu ni mwema. Unajua Yesu kama Yesu alishuhudiwa na watu kwanza, hadi akapata ujasiri wa kusimama akasema, ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye dhambi? Ni nani? Nani miongoni mwenu? Ili linataka kunifundisha kwamba kuna kitu kikubwa sana ya kujaribu kuangalia sababu gani uliweza kuitwa na nini kinachokufaa kutenda wewe kama wewe. Na madhara ya kutokutii sauti ya Mungu ni moja. Maana unapoambiwa kitu kinachokufaa wewe ni kutii. Nikakusomea kwanza kitabu kingine, Hesabu sura yake ya 20. Namsoma Hesabu sura yake ya 20 mstari wake ni wa 8 hadi 12. Asoma kwa jina la Yesu Kristo. Hesabu 20:8-12. Naanza 7. Bwana akasema na Musa akinena, twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Aruni ndugu yako, ukawaambie mwamba mbele ya macho yao, utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, ili hivyo watakunywa, hivyo watawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Musa akatoa fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Aruni wakawakusanya makusanyo mbele ya mwamba, wakawaambia, sikieni sasa enyi wahasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akapiga ule mwamba fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama pia. Musa naye katika safari yake na wana wa Israeli, wamefika mahali wana wa Israeli wamepigwa na kiu, na hicho kiu wakaanza kulalamika kwamba Musa, sisi mbona tutakufa sisi? Musa, sisi tunaomba maji. Musa akamwendea Mungu akamwambia, Mungu, watu hao walionipa wanalia maji na mimi sijui namna gani. Mungu akamwambia Musa, chukua fimbo ukapige mwamba, maji yatatoka. Na Musa akaenda. Kilichonishangaza kwa Musa ni yeye naye pia kwenda kinyume na alivyoambiwa. Aliambiwa apige fimbo mara moja Musa, yeye akapiga mara pili. Na ikawa ni sababu ya Mungu kama Mungu ukishuka, utasikia Mungu anamwambia Musa, Kwa sababu haukuweza kutii, basi hautoingia katika ile nchi ambayo niliyowaahidia baba zako akina Ibrahimu, Isaka na Jacob. Ninataka nikuoneshe nguvu iliyopo katika kujua huduma ama kazi ambayo Mungu anakupa uifanye. Wengi leo, ijapokuwa tunajua nini Mungu alichotuagiza tufanye, bado tuna tabia ya kina Musa. Unaambiwa ufanye jambo hili, wewe unatenda yaliyo tofauti. Na hakuna kitu ambacho kinafanya watu wengi wagombane na Mungu, licha kwamba haujajua kwamba unagombana na Mungu, ama licha kwamba haujajua kwamba unayotenda yapo kinyume na Mungu. Ninataka nikwambie, kutokutii sauti ya Mungu, kutokutii maagizo ya Mungu, ama kutokwenda sawasawa na jinsi Mungu alivyokuambia, inakuwa ni sababu ya huduma zetu kutokuwa na nguvu ya kuwaokoa watu kabisa. Ndio maana Nabii Samueli akamjia mfalme Sauli akamwambia kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza 15:22-23, akasema, je, Bwana hupendezwa na sadaka za kuteketezwa? Tizama, kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Ndio maana Mungu wakati amemtokea Yona, anamwambia Yona, Yona, mimi nakuomba nenda Ninawi. Kule Ninawi ninaona ubaya wa watu unakuwa ni mwingi, na kuomba nenda. Yona akajaribu kufanya vitu vilivyo tofauti. Mungu ilibidi tu atumie nguvu. Ninachotaka kukuagiza wewe uliye mtumishi, hebu usije ukakimbia kufanya makusudi ya Mungu kwa sababu ya watu. Watu wana plani zao, watu wana njia yao wanayojua kwamba hii Mungu lazima aseme na sisi kwa njia hii. Wewe kama vile mtumishi, tekeleza njia ambayo Mungu aliyokupa kuweza kuzungumza na watu. Haijalishi itawaumiza, haijalishi itawafurahisha. Ni vema sana ukawachukiza wanadamu, lakini ukatekeleza agizo ama njia ambayo Mungu aliyokupa uitende. Unajua, Mfalme Sauli yeye alikuwa anaambiwa asipore kitu chochote, lakini baada ya kuona watu, tamaa za watu jinsi zilivyo, akateka nyara vitu, akafanya mambo ambayo Mungu hakumwagiza, na ikawa ni sababu ya yeye kunyang'anywa ufalme. Ndipo Samueli akamwambia, kwa kuwa umekosa kutii amri ya Bwana Mungu wako, yeye naye pia amekukataa usiwe mfalme. Unajua, wengi tunajikaza tu kwa kuwa manabii waliopo leo inakuwa si rahisi sana kuona wapi pamepengama, wapi pananyoka. Lakini ingekuwa barabara kwamba tunasimama sawasawa na agizo la Mungu, ama tunasimama sawasawa na jinsi Mungu alivyotaka. Mimi naona huduma nyingi sana zingekuwa tu za kuunguzwa, kwa sababu huduma yoyote ile ambayo ni agizo kabisa la Mungu ina uwezo wa kuokoa, ina uwezo wa kuwafanya watu wajue kweli hapa yupo Mungu anayetenda kazi. Na kuna maneno ambayo watu wanasema. Kumbuka somo letu lina kichwa kinachosema sababu itakayomfanya mwanadamu kufa ama mwanadamu kupitia katika matatizo ni kwa sababu ya kutokuitii sauti ya Mungu. Musa kama Musa amekosa kusikiliza sauti ya Mungu, imemfanya asiingie Kanaani. Adamu kama Adamu, kwa kukosa kusikiliza sauti ya Mungu, imemfanya afe mbele za Mungu na apitie matatizo. Unajua, baada ya Adamu kukosa kusikiliza alichomwagiza Mungu kwamba usile matunda ya mti uliopo katikati ya shamba, ikawa ni sababu ya kuambiwa kwa jasho lako, ikawa ni sababu ya kumwambia wewe, nitakufukuza katika hii shamba. Mungu anapotoa neno lake, anataka watu watii, anataka watu watii. Ndio maana nakuwa miongoni mwa wazungumzaji wanaosema neno la Mungu, Biblia ni ya kutii. Hii inatakiwa uitii.
Na sio uende mahali fulani ukasomee. Sasa basi, kuna neno ambalo wanadamu wengi wanasema kwamba unajua shetani ndo anashawishi, shetani ndo maana watu leo tunakosa kutii sauti ya Mungu ni kwa sababu ya shetani. Ngoja nije nikambomoe shetani mahali hapa na ukamuone yeye si, yani ukamuone ni kitu cha ovyo sana. Ngoja nikupe siri moja ambayo labda hujui kutokana na shetani. Shetani anaambiwa kwamba yeye ni mjaribu, anaitwa ni mjaribu. Na tunaposema mjaribu, mjaribu ni mtu ambaye anafanya kitu kwa kutokuwa na uhakika wa kutokeza kitu kingine. Ndio maana kuna kitu kimoja ambacho mwanadamu hujajua tu nguvu yako. Mwanadamu ukielewa nguvu yako, mimi na imani kwamba shetani utamwona wa kawaida sana. Asili moja ya shetani, anapokuwa kazini anaonesha kishindo, anaonesha mgurumo. Lugha nyingine ambayo mimi naweza nikaitumia ni kwamba shetani ni mleta hoja. Anataka alete hoja, wewe uitimize. Lakini si tu shetani ndo mleta hoja, hata Mungu pia ni mleta hoja. Hoja ya shetani mara nyingi inakuwa inakufanya ukose kuyatii maagizo ya Mungu. Ndio maana naomba uwe makini sana mahali hapa. Shetani ni mleta hoja. Shetani anaitwa kwamba ni mjaribu, na mtu mjaribu ni mtu ambaye hana nguvu ya kuamua kitu mara moja. Yeye anakuja ajaribu. Kwa hiyo maamuzi bado unayo wewe. Akija akijaribu, una uwezo wa kukataa ama kukubali. Ndio maana leo tunaambiwa kwamba chanjo ni majaribio. Tunafanyiwa majaribio ya chanjo. Kwa hiyo bado una uwezekano wa kusema mimi mwili wangu sitojaribiwa, mimi mwili wangu sintojaribiwa, na bado unakataa. Kwa hiyo wanakuja ndio kujaribu, kama vile yani watu ambao wanakuja kujaribu wanafanya kazi ya shetani. Kazi ya shetani ni kujaribu. Kwa hiyo kuna uwezekano ajenda hiyo ikakubaliwa ama ikakataliwa. Ngoja nikwambie alivyofanya shetani. Mathayo 4 na sura yake ya 3. Mathayo 4:3 inasema kwamba mjaribu akamwambia, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Mjaribu akamjia. Mjaribu anamjia nani? Anamjia Yesu. Anamwambia, wewe unajiita wewe ni Yesu, wewe unajiita wewe ni Yesu, basi amuru jiwe hili liwe mkate. Nataka nikwambie, shetani hawezi akakulazimisha kutenda chochote. Ndio maana pia alileta hoja kwa Eva. Anamwambia Eva, hapana, unajua huyu Mungu huyu anataka tu mumtii hivi, lakini ngoja mimi nikuletee hoja langu. Hoja yangu ni kwamba wewe Eva, wewe ukila hili tunda, mbona utakuwa kama Mungu? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukija kuangalia kabisa kwa mtu ambaye ameokoka kabisa kwenda kutii agizo la shetani, anayefaa kulaumiwa sio shetani, bali ni aliyetenda. Ndio maana kwenye maisha yako kitu chochote kitakachokutokea, yawe ni matatizo, yawe ni magonjwa, yawe ni mateso, hadi kifo, wa kulaumiwa sio shetani, wa kulaumiwa sio Mungu, bado wa kulaumiwa ni ambaye yale mambo yanamkuta. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kitu kimoja nataka ujue, shetani ni mleta hoja. Atakwambia chukua namba ya ule binti, mtakuwa tu mnaongea vya kawaida, kumbe ni ajenda anaweka ili akusogeze karibu na dhambi ya zinaa. Ule binti anaweza toka kwa rafiki yako vizuri sana. Ni ajenda tu, ni mtego anakutegea. Unajua shetani hana nguvu, ila shetani ni mjanja. Shetani anakuwaga smart. Ndio maana tumeambiwa katika Efeso kwamba hatimaye mzidi sana kuwa hodari katika Bwana ili muweze kuzipinga hila za shetani. Efeso 6:10 anasema shetani Kwa kushambulia anatumia hila, ila ni ujanja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo shetani anamjia Yesu, anamwambia kama wewe ndiye mwana wa Mungu kweli, kama wewe ni mwana wa Mungu, basi mimi hoja yangu ni moja, tunaomba hebu kageuzage haya mawe haya yawe mikate. Unajua sio kila kitu shetani anachotaka kukushawishi nacho lazima ukitende. Una majibu tu madogo ya kumjibu na atanyamaza. Bwana asifiwe sana. Una majibu madogo sana. Mfano, hiki ni kitendo ambacho kiliwahi kutokea. Nilikuwa nipo mahali nimekaa hivi kwenye sherehe fulani. Mimi naendaga kwenye masherehe yao ya kipagani pagani ya kidunia. Ninaendaga sana. Nimekaa tu mahali fulani, nimekaa na pale tu, Mungu tusaidie sana. Nilipokuwa nakaa pale, wakapita mabinti wamevaa nguo zinaishia humu, zimeshika makalio. Tulikuwa na vijana wengine, wale vijana wale, nahisi ndani yao shetani alizungumza nao, nilistukia tu wakaanza kusema, I say hawa ni mademu kweli. Mimi nilikuwa niko pale na mimi niliona kama jinsi wao walivyoona. Sikuzungumza chochote, sikutamani chochote, lakini wao wakasema hawa ndo mademu. Nataka nikwambie, shetani ana uwezo wa kukipitisha kitu cha kukushawishi mbele zako. Hawezi akakulazimisha ukatende. Atakuletea kitu cha kukuletea tamaa ya kutenda, lakini hatakulazimisha kutenda. Ndio maana kwenye kitendo chote kile huwezi ukaniambia ukujua jinsi gani ulivyotenda. Mfano, dhambi ya zinaa, anayeanza kuvua nguo ni wewe, sio shetani anayekuja kukuvua nguo. Shetani yeye kazi yake ni kukutamanisha tu. Kitendo chote cha kuvua nguo na kufanya vyovyote mnavyofanyaga ni wewe mwenyewe. Kikubwa ninachotaka ujue ni hiki: shetani hana nguvu kabisa kabisa kabisa. Shetani ni mjanja, anatumia akili. Ndio maana nataka nikwambie, usije ukasema sababu ya kupitia kwako mateso ni shetani. Usije ukasema unapojaribiwa ama unapopita kwenye tabu ni shetani. Kwanza haya nayo niyazungumze hapa. Mungu kama Mungu awajaribu watu waovu. Mungu anawahukumu watu waovu. Nataka nikuache na hili. Kama wewe ni mwovu unapitia matatizo ya hapa na pale, dhambi za hapa na pale, jua hizo ni hukumu, unatakiwa utubu. Mtu aliye pamoja na Mungu, mtu aliyetii maagizo ya Mungu. Ndio maana nilianza kukuonesha namna gani ya kutii. Unaacha kwanza dhambi, alafu unawekewa huduma ndani yako. Wengi wanaoshawishika leo ni hao ambao wanajiita kwamba ni watumishi, alafu baada hapo wanasema tunapita katika vita. Okay, kama mjaribu anakujia, kazi yako wewe ni kushinda. Unajua hakuna staili yoyote ya maombi utakayoomba itakayozuia jaribu lisikujie wewe kama vile Mkristo. Hakuna staili yote ya kuhubiri utakapohubiri, hakuna staili yote ya maisha utakayoishi itakayosababisha shetani asikujaribu. Atakujaribu tu, yeye ni mjaribu. Anapokujaribu bado choice unayo wewe, yani nichukue anachoniambia ama nisichukue. Ndio maana atakayechagua wapi kwa kwenda bado ni binadamu tu. Kama utapitia magonjwa ya ukimwi na magonjwa mengine sugu, ni kwa sababu ya wewe mwenyewe umependa, sio kwa sababu shetani amekushawishi. Nataka unielewe vizuri. Dhambi yote unayoitenda hapa duniani ni kwa sababu ya tamaa yako, sio kwa sababu ya shetani amekujaribu. Unajua wengi tunakuwa watu wa kumzingizia sana shetani. Nimeshakwambia shetani hana nguvu. Shetani ni mjanja. Ndio maana kuna mambo haya nataka nikueleze. Anguko la mtu linasababishwa na mtu mwenyewe. Anguko la mtu linasababishwa na mtu mwenyewe. Ndio maana umeona baada ya Adamu na Eva kukosa, Mungu aliyoanza kuwahukumu sio nyoka. Alianza kwanza kumhukumu Eva, akafuatisha Adamu, alafu akafuatisha nyoka. Jiulize kwa nini? Jiulize tu kwa nini Mungu asiseme kumbe wewe nyoka ndio ulisababisha hivi, nitakuhukumu tu wewe mwenyewe.
Kwa nini asiwache Adamu na Eva? Mungu alijua ya kwamba hawa watu kama walienda kinyume na mimi ni kwa sababu wao nao walitaka kufanya hili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo bado mimi nakwambia tuishi sana katika dhambi. Tutende vyote tunavyojua. Tuseme Mungu anajua kwamba shetani atatushawishi. Nataka nikwambie, aliyeanza kuhukumiwa pale Edeni alikuwa kwanza ni mwanamke, akafuata mwingine. Kitu kikubwa ambacho nataka ujue ni hiki. Nyoka aliulizwa, umefanya nini? Mwanamke akasema ni nyoka amenidanganya. Nyoka kumbe ndio alifanya hivi. Ni moja. Baada ya hapo mwanamke akafuata. Nataka nikwambie, Edeni hakuhukumiwa nyoka tu peke yake. Edeni alihukumiwa mwanadamu, Edeni akahukumiwa nyoka, wanadamu wote walihukumiwa pale Edeni. Kikubwa ninachotaka kukuambia ni hiki. Usije ukamzingizia shetani. Useme kwanza nilifanya kwa sababu ya mimi mwenyewe. Bado unayo nguvu. Na tumaini letu liko hapa, ambapo itakuwa ni mwisho wa somo letu. Nikamsome Yakobo 4:7-8. Yakobo 4:7-8. Biblia inasema kwamba basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Agizo langu kwako ni moja. Shetani ni chura, kazi yake ni kumnunia tu. Shetani anapiga kelele sana. Ndio maana kwenye kitabu cha Waamuzi unamuona Samsoni wakati anaenda Timna, Waamuzi 14 mstari wake wa 5 ule. Samsoni anaenda Timna, simba huyo anamtokea katika barabara. Simba kumtokea hajatoka bure, ameanza kunguruma. Wow, wow. Samsoni anamwangalia anasema, jamaa inakuwaje huyu? Unajua shetani ni tishio tu. Shetani ana mbwembwe. Anapotaka kukushambulia anakuletea mbwembwe. Yani atakufanya ujione kwamba wewe ni dhaifu sana. Ndio maana tunaambiwa basi sasa. Petro anatuambia basi mtini Mungu. Kumtii Mungu nimeshakwambia ni kuacha dhambi na kuishi sawasawa na huduma yake. Kumtii Mungu ni kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ukiishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, mpingeni sasa shetani. Mwambie Mungu, mimi ya mawazo mimi siyataki haya. Haya mimi siyataki haya. Jehova naomba nisaidie sana. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu kwamba mimi hili sitaki. Kupinga shetani sio kumpinga ule wa mapembe. Kumpinga shetani ni kupinga mawazo yoyote yanayopingana na wito wako. Kupinga mawazo yoyote yanayokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Huko ndiko kumpinga shetani kwenyewe. Maana ukimtafuta shetani wa mapembe, huyo hautamuona huyo, huyo hautamuona. Huyo hayupo huyo. Shetani wa mapembe? Hapana, hapana. Huyo achana naye, ule mwekundu ule achana naye ule. Pambana na shetani ambao ni akili mbaya iliyo ndani yako, akili ya zinaa, ulevi, chuki, fitina, dharau iliyo ndani yako. Pambana na huyo shetani, mwambie Mungu, mimi sikufaa kuwa hivi. Mimi nilifaa niwe kama wewe. Yale matunda 9 ya rohoni, ampo chuki. Chuki haipo, fitina haipo, dharau haipo, kiburi hakipo. Naomba Mungu nisaidie sana, nijaze matunda yako ya rohoni. Hayo ndiyo mambo ya muhimu unafaa uyapinge ndani yako. Unajua kuna kitu kimoja ambacho watu tunajisumbua sana. Tunakaa tunavunja mkuu wa anga, tunamharibu mkuu. Kumbe mkuu wa anga mwenyewe yuko hapa kwenye akili zetu tu. Hapa mbali tunakwenda tunamvunjia huku, tunampiga mateke, mangumi, tunampiga mabuti na vichwa. Kumbe mkuu wa anga mwenyewe yuko hapa kwenye akili zetu. Ndio maana kitu kikubwa kwa mwanadamu, kikubwa kwa mwanadamu, jiangalie hapa kwa akili. Kumbukaga tu wema wa Mungu. Yaani wewe fuatana tu na maagizo ya Mungu sawa sawa na jinsi alivyokuagiza. Katake tu kutii.
Moja ya watu tumekuwa wavivu wa kutii na tunamwona kwamba shetani ni mkubwa sana. Kuna watu unawasikia wanasema duniani hapa mazee kuishi bila dhambi hapa kweli inawezekana? Leo nikawa nina chati na binti mmoja hivi, nimemkuta tu amenipigia simu. Baada ya kunipigia simu basi nikawa nimerudisha simu, akaniambia kaka, sisi tunaumwa. Nikasema pole sana kwa magonjwa, mtu wa Mungu. Kaka, naomba nisaidie nani pesa ninunue dawa. Nikasema mimi nikafikiria jambo moja. Nikasema hapana, mimi nahisi njia nzuri sio kununua dawa. Njia nzuri ni tupige pawa hapa ili ikiwezekana hayo magonjwa yaondoke, maana dawa ni kitu unakinunua leo, unakitumia kinakupatishia nafuu, ila usipone kabisa unanunua tena dawa. Lakini tukipiga pawa hapa, mimi na imani maombi hapa yatatokeza kitu kizuri. Mtu huyo alikata simu, nikamshangaa sana. Baada hapo nikamwandikia message, nikamwambia wewe, yani unapiga simu unakuja unahitaji msaada, mimi nikupe tu pesa nikose kukupiga pawa kweli? Acha ile. Nikamwambia hapana, maombi yanasaidia sana. Shida ya watu wanafikiria kwamba kile wanachofikiria wao ndio njia pekee ya kushinda mateso ya shetani. Nimekwambia sababu ya kutokutii maagizo ya Mungu, kutokutii Biblia, kutokutii kanuni itakufanya uishi maisha ya matatizo mengi. Wengi ambao umeona wamepitia makosa, kama mme wa Elizabeth, baba yake na Yohana Mbatizaji, kama alipitia upofu wa macho ni kwa sababu alikosa kuamini maneno ya Mungu. Baba yake na Yohana Mbatizaji, Zakaria, kama alipitia matatizo mengi ni kwa sababu alikosa kuamini Mungu aliyoongea. Kuna wengi ambao walipigwa mapigo kwa sababu tu ya kukosa kutii neno la Mungu. Wengi sana. Wengi wetu kama leo tunapitia matatizo, kama leo tunapitia changamoto, ni kwa sababu tumekosa kutii maagizo ya Mungu. Na kama tutakufa na kwenda jehanamu ni kwa sababu ya kukosa kutii. Mpendwa, ngoja nikwambie, chanzo cha dhambi zote tunashawishiwa, moja, na tamaa. Kinachofuata cha pili ni ukosefu wa utii. Na baada ya hapo sasa, ukikosa kutii, ndo sasa dhambi zingine sasa zinaonekana. Zinaa, ulevi, kiburi, nini. Yaani unapokuwa tu na tamaa ndani yako, baada ya ile tamaa inakufanya wewe ukose kutii. Na yani ukikosa tu kutii, hapo umejiona umekuwa uhuru sana. Ni mwendo tu wa kukimbizana na wenye dhambi tu, wanakwenda huko na wanakwenda, wanalewa na wanalewa. Yani unakuwa unaishi maisha sawa sawa na wapagani kwa sababu hautii maagizo ya Mungu. Kikubwa, jitahidi kutii. Kutii ni bora kuliko kila kitu. Kila kitu, kila kitu, kila kitu. Yaani ukiwa tu unatii, hiyo ni bora kuliko kila kitu kwenye maisha haya, hata mbele za Mungu mwenyewe. Kilichomchukiza Mungu kwa Adamu na Eva ni kwa sababu walikosa kutii maagizo yake. Naomba binadamu kujiuliza swali kwenye maisha yako. Mangapi ambayo umetenda kinyume na Mungu? Mangapi ambayo ulikwenda kumkosea Mungu? Mangapi uliokosa kutii Mungu aliyokuagiza ufanye? Ninajua wanadamu wengi leo tumekosa kutii. Ni rahisi sana kuyatii yale ambayo wanadamu wanataka tufanye, ila ni ngumu sana kutii maagizo ya Mungu. Na hiyo itakufanya upokee mapigo, itatufanya tupitie tabu nyingi na mateso mengi sana kwenye maisha yako. Naomba tuweze kuomba kwa pamoja. Mwambie Mungu akupe moyo wa kuweza kutii sauti yake. Mungu akupe uwezo wa kujua shetani sio chochote, kwamba una uwezo wa kumpinga na akakimbia. Shetani ni wa kupingwa. Pingeni shetani naye atawakimbia. Mtiini Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa zamani zote, Mungu mwenye neema nyingi, Baba, nakushukuru kwa ajili ya neema yako usiku wa leo. Ni mengi uliyoyatenda, umetulinda sisi ambao tulikuwa ni watenda dhambi, lakini baada ya kutufunikia kwenye namna na njia nyingi, kupitia mahubiri, kupitia mateso na matatizo na hukumu ulizotupitisha ndani yake, Yesu, tukaweza kupona kutoka katika magonjwa, kutoka katika matatizo ambayo wengi wanasema ni sugu.
Lakini Baba, tulisema mtini Mungu, pingeni shetani naye atawakimbia. Na kitendo cha kumpinga shetani ni kupinga matendo yote yale. Kiukweli Jehova, ulitusaidia, tulisimama na kupinga pepo ya kutizama pornography, tukapinga pepo ya uzinzi Baba, tukaishinda. Hivyo tunaamini ya kwamba sawasawa na jinsi ulivyotuwezesha sisi kupinga mambo hayo na ikawezekana, bado una uwezo wewe mwenyewe. Yesu ulimpinga shetani pale alipokujia na kukwambia yafanye mawe haya yawe mikate, ukamwambia mtu aishi tu kwa mikate, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa chako. Baba, msaidie kijana huyu kushinda matatizo yote, kushinda magonjwa yote, kushinda dhambi zote, lakini ya kutii kwanza wewe. Halitii neno lako, hayatii maagizo yako, hawatii watumishi wako. Jehova, wewe ni Mungu ambaye hujawahi kushindwa kamwe. Ninahitaji msaada wako. Na mama huyu kama ni mgonjwa, binti huyu kama ni mgonjwa, Yesu naomba mguse, Yesu mguse, mponye magonjwa kama jinsi ulivyotuponya wengine. Umetusaidia wengine, umetutoa wengine, tumekuwa na afya, tumekuwa na uzima ambao hata mtu yeyote aliye na pesa ya aina yoyote hana na uzima kama na huu. Wengi wana pressure, wengine wana visukari, wengine wana magonjwa sugu, lakini sisi umetuneemia, sisi umetusaidia. Uzima huu ulio ndani yetu na uachia kwa ajili ya mtu yeyote atakayetizama video hii. Asante Jehova kwa kuwa unaponya, unafariji, unasaidia. Nashukuru sana kwa wema wako. Nashukuru sana kwa ajili ya msaada wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtu wa Mungu, niombe neema ya Kristo iwe nawe popote utakaposikia sauti hii. Sauti ya mtu aliyaye toka.